Hello, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki popote pale unaposikia sauti hii, na ningependa tuungane pamoja mwanzo mpaka mwisho wa somo hili ambalo siku ya leo tutazungumzia roho ya mauti. Roho ya mauti. Inawezekana umekuwa ukisikia kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, roho ya mauti, roho ya mauti, lakini huenda haujajua inafanya kazi gani ama utendaji kazi wake. Ni roho ya namna gani na namna gani unaweza kuishinda. Wengi wanaposikia roho ya mauti, cha kwanza huwa inaingia hofu ndani yao kiasi ya kwamba wanashindwa kupambana nayo, na wengine wanahisi ya kwamba roho ya mauti ikishaingia basi huyo mtu ni wa kufa tu, hawezi kupona. Wengi wanakata tamaa wakishasikia roho ya mauti, roho ya mauti, basi wanajua ya kwamba imekwisha, huyu mtu tunampoteza. Lakini siku ya leo kwa utaratibu kabisa, naomba tufuatane pamoja mwanzo mpaka mwisho, kadri Mungu ambavyo atanipa kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya mauti. Je, hii ni roho ya namna gani? Roho ya mauti tunaweza kusema kwa lugha nyepesi ni roho ambayo ipo kwa ajili ya kukatisha uhai wa mtu kabla ya wakati wake. Ni roho ambayo inamchukua mtu kabla ya siku ama tarehe ambayo Mungu alikusudia kwamba huyu mtu nitamchukua duniani. Hii roho inakatisha maisha ya watu. Unapozungumzia roho ya mauti, hauzungumzii tu roho inayochukua uhai wa mtu pekee, bali kusema roho ya mauti iko kila mahali. Inaweza ikawa ni roho ya mauti kwenye biashara ambayo inaua biashara, roho ya mauti kazini, roho ya mauti kwenye watu wa kilimo, wakulima, roho ya mauti mashambani inaua mazao, inaua mafanikio. Kwa roho ya mauti haiui tu wanadamu, haichukui tu uhai wa watu, bali na vitu vingine ambavyo vimetuzunguka. Yamkini umekuwa ukipambana siku hata siku, maisha hayaendi, unaanzisha vitu havifiki mwisho, kila unachokianzisha kinaishia katikati, kinakufa, na haujui ni kitu gani kinaua. Unaanzisha biashara inakufa, unaanzisha biashara inakufa, unaanzisha kilimo kinafika mahali mtaji unakufa, hauwezi kununua mbolea, hauwezi kununua mbegu. Maisha yanakuwa ni magumu. Kila ambacho unagusa kinaanza vizuri, kinafika mahali kinakufa. Nuru ghafla inapotea, ile furaha ulioanza nayo mwanzo inapotea. Ndicho hii roho ambacho inakifanya, iko kwa ajili ya kukatisha vitu visiendelee ama visifike mwisho kwenye hatima ya hivyo vitu. Inapomchukua mwanadamu kabla ya wakati, inamaanisha imeshaua lile kusudi la Mungu ambalo aliweka ndani ya yule mtu, ya kwamba huyu mtu maisha yake yote atafanya 1, 2, 3. Hii roho inamchukua kabla hajavifanya vile vitu, yule mtu hajafika kwenye hatima yake. Ni mambo mangapi mimi na wewe yamekufa maishani mwetu? Vitu vingapi ambavyo tunavipoteza kabla ya wakati ambao hatujatarajia? Ni watu wangapi wapendwa wetu tumewapoteza?
ambao hatukutegemea, vifo vya ghafla. Leo tupo nayo, kesho unasikia taarifa hatupo naye tena. Ukiangalia ni mtoto, ni kijana, ni binti, bado umri. Hauwezi ukasema ni mapenzi ya Mungu mwanadamu afe akiwa na miaka 10, 20, 30. Alikuja duniani kufanya kitu gani? Kama Mungu anaweza akampenda mwanadamu akiwa na miaka 10 akamchukua, je, kusudi la Mungu la huyo mtu kumleta ulimwenguni lilikuwa ni nini? Je, aje aone tu ulimwengu na kuondoka? Hapana. Kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, aliyeko chini ya jua, kuna kusudi maalum ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Kuna kazi ambayo Mungu amempa kuifanya katika ulimwengu huu. Sio wote ambao Mungu atawapa kuwa watumishi wasimame katika madhabahu makanisani. Wako wengine Mungu anawaleta duniani kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kuwa viongozi wa serikali, viongozi wa sehemu mbalimbali. Sio kila mtu atakuja kwa kazi ya kumtumikia kanisani pekee. Kila mahali ambapo wewe upo, kama kile ambacho unakifanya kinamtukuza Mungu, kinarudisha sifa kwa Mungu, hiyo ni kazi ambayo Mungu pia anaifurahia, ambayo Mungu amekupa. Kile kitu, ile shauku ambayo iko ndani yako. Kuna mwingine ana shauku ya kuponya watu, kuwa dokta, kuwa nesi. Hiyo ni kazi ambayo Mungu amekuletea duniani kusaidia watu. Kuna mwingine anataka upolisi, wanajeshi, kulinda nchi. Hiyo ni kazi ambayo Mungu amekuletea ulimwenguni, katika nchi ambayo amekupa. Kwa adui anapoangalia hatima zetu mimi na wewe, ya kwamba huyu ataleta mafanikio katika mji, katika taifa lake, anajaribu kumuondoa mapema kabla yale mafanikio hawajasherehekea na watu wengine, iwe ni ndugu ama watu wa karibu ama taifa kwa ujumla. Kwa adui anapambana kuua vitu vya watu ambavyo wamevibeba ndani yao, ili visije vikaleta madhara, vikaleta mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika swala hili la roho ya mauti, binafsi Mungu amenijalia, amenipa neema ya kuweza kuiona sana hii roho ya mauti katika maisha ya watu. Kwa kipekee naweza nikasema karama kubwa ama kitu kikubwa ambacho Mungu amenijalia kuwa nacho ni uwezo wa kuiona hii roho ya mauti. Mara kwa mara nimekuwa nikiona kwa baadhi ya watu, na siku ya leo nakuwa na ujasiri wa kufundisha kitu hiki kwa sababu ni vitu ambavyo nimepitia, nimeviona, nimeshughulika nayo, nikaishinda. Kwa hiyo naelewa. Katika mwaka huu pekee wa 2024 mpaka mwezi huu wa 7, kwa hii miezi 7 ya huu mwaka tokea umeanza mpaka sasa ni zaidi ya misiba 16 ambayo Mungu alinionyesha ya kwamba kuna fulani hii roho inakaribia kumchukua, kuna fulani, kuna fulani, kuna kitu adui amekipanga juu ya mtu fulani kitaondoa uhai wake, kuna ajali juu ya mtu fulani itamuondoa ulimwenguni. Kwa Mungu amenijalia kuona misiba, naweza kusema misiba ya watu zaidi ya 16. Ni wengi sana, na wakumbuka ni 16 ambao niliona Mungu ananifunulia tokea tukio litakuwaje, yani mpango mzima wa adui juu ya huyo mtu mpaka mazishi yatakuwaje.
Watu watakaohusika kwenye hayo mazishi nani na nani. Kwa Mungu alinijalia kuona hivi vitu, na katika hao watu 16, watu ambao nilifanikiwa kuwaombea, watu ambao nilifanikiwa kuwaombea ni watu 14 pekee. Watu 14 nilifanikiwa kuwaombea, wengine kwa njia ya simu, wengine tukikutana, Bwana kuna 1 2 3, njoo tufanye maombi, wanakuja. Kuna wengine ni maombi ya familia tuliyafanya. Kwa hiyo katika watu 14 wote ambao niliwaombea, hakuna hata mmoja ambaye aliyepoteza maisha mpaka muda huu. Japokuwa adui alipambana sana kutoa maisha yao, kuondoa uhai. Wako wengine walipata ajali mbaya sana ambazo hata wao wanaona ya kwamba hapa nilikuwa ni mtu wa kufa, lakini wanashangaa bado wako hai. Lakini ni maombi ambayo yalifanyika kabla ya mpango wa adui. Kile ambacho Mungu alifunua kwamba huyu mtu adui anakaribia kumchukua, fanya maombi, muombe. Kwa adui amekuwa akishindwa kuwachukua wale watu ambao niliwaombea na kuwafunika kwa damu ya Yesu. Hivyo wapo ambao walipitia magonjwa mbalimbali ambayo yalikuwa yanaondoa, ajali, vitu vya ajabu ambavyo wamekutana navyo, lakini kwa neema ya Mungu aliwaokoa, aliwalinda, aliwapigania na wako hai mpaka sasa. Katika watu 16, watu wawili sikufanikiwa kuwaombea, japokuwa taarifa nilizitoa ya kwamba kuna 1 2 3 Mungu anaonesha, lakini walipuuzia kile ambacho nilikitamka, kile ambacho Mungu alinionyesha. Walivyopuuzia hao watu wawili, mpaka muda huu hatupo nao tena, na walifariki kwa muda tofauti, kwa miezi tofauti. Kwa hiyo vitu kama hivi Mungu anavyofunua roho hii ya mauti, hebu ichukulie serious, kwa sababu ni roho ambayo yenyewe iko serious kuliko maelezo. Ni roho ambayo iko faster, iko haraka sana, inafanya kazi kwa haraka. Kwa hiyo Mungu anaposema juu ya roho ya mauti, iwe amesema na wewe, ingia kwenye maombi haraka sana, usije ukapuuzia. Ama ukisikia mtu anakupa ujumbe ya kwamba nimeona 1 2 3 juu ya roho ya mauti, ama nimeota ndoto juu ya mauti, naona misiba, naona hivi na hivi, usipuuzie hayo maono ama hiyo ndoto, usipuuzie. Fanyia kazi kwa haraka. Usiseme ya kwamba leo upo hai, una nguvu, unaweza, una kila kitu, hauumwi, ukasema sasa mimi nitakufaje? Huyu mtu ni mwongo ama ni ndoto tu, huyu mtu hajaona, Mungu hajasema. Ghafla linakuta jambo ambalo hukutegemea na linakuondoa. Kwa mipango ya adui siku zote, Mungu ni mwaminifu ambaye huwa anaifunua kwamba adui amepanga 1 2 3. Mungu anaweza kaonesha mpaka siku, tarehe, majira, wakati ambayo adui amepanga hilo jambo litokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa roho ya mauti huwa inachukua watu kabla, ama inaua vitu kabla havijafika mwisho wa hatima. Tukiangalia katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya pili, Mathayo sura ya pili kuanzia ule mstari wa 13 mpaka wa 20. Mathayo 2:13 inasema, Biblia inasema, Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbie Misri, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Mstari wa 14 anasema, akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Mstari wa 15 unasema, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie lile neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Mstari wa 16, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua chini ya miaka 2, kwa muda ule aliyouhakikisha kwa wale mamajusi. Mstari wa 17 anasema, ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema. Mstari wa 18, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Mstari wa 19, hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri. Mstari wa 20 anasema, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaona Herode, ukisoma hii habari tokea mstari wa kwanza, mamajusi waliiona nyota tangia Yesu anazaliwa, na habari zikaenea ya kwamba mfalme amezaliwa, kuna mfalme wa Wayahudi amezaliwa. Hivyo Herode akatuma mamajusi waende watafute, wakusanye habari. Lakini wale mamajusi, Biblia inasema Mungu aliwaonya kupitia ndoto wasimrudie Herode. Hivyo wale mamajusi hawakurudi kwa Herode, na Herode akapata ghadhabu, akakasirika sana, kwa sababu wale mamajusi walikuwa na uwezo wa kuona nyota. Kwa waliamini, Herode alijua kwamba kupitia hawa nitampata huyu mfalme aliyezaliwa tena katika taifa langu ambalo mimi ninaliongoza na limiliki. Kwa Herode alitafuta kumuua Yesu tokea akiwa bado mchanga, mtoto. Na alivyoona mamajusi hawajarudi wala wale aliowatuma hawajarudi, akasema njia sahihi ya kuangamiza kumpata huyu ni kuua wote, watoto wote ambao wamezaliwa katika hii miaka miwili, kwa sababu aliamini huyu Yesu atakuwemo katika watoto waliozaliwa miaka miwili iliyopita, lazima yumo. Kwa hiyo aliua watoto wote katika ile nchi chini ya miaka miwili, kuanzia miaka miwili kushuka.
akiamini kwamba anaweza penginepo akaua na huyo ambaye mfalme amezaliwa. Kwa nini? Yesu amezaliwa na kusudi la Mungu, ameletwa duniani kwa kusudi maalum, lakini adui anataka kumaliza kabla hata hajaanza ile kazi ya Mungu aliyoletewa duniani. Roho ya mauti inakuja kukuchukua kabla. Tunaona Yesu alitafutwa tokea mchanga, bado mdogo, hawezi hata kuongea wala kutembea. Herode anatoa amri aangamizwe. Kwa Herode aliangamiza watoto wote kwa ajili ya mtu mmoja tu. Kwa hiyo roho ya mauti ikikushindwa wewe, uwe na hakika itaenda sehemu nyingine, kwa sababu ni roho ambayo inatafuta. Roho ya mauti ni roho ambayo inatafuta. Ukizuia hapa itaenda pale, ukizuia pale itaenda pale. Kwa ni roho ambayo isiyoridhika kwamba nimeshindwa huyu, basi nitulie. Ni roho ambayo bado inaendelea kutafuta, ina search, niende wapi, nimchukue yupi. Kwa ilipita katika taifa zima, watoto walikufa kwa ajili ya mtu mmoja mwenye hatima kubwa, mwenye kusudi kubwa la Mungu. Je, wewe umezaliwa na kitu gani ndani yako ambacho adui anakuwinda na hawezi kupata? Hivyo ile roho inaenda kwa mtu mwingine. Je, wewe ulipookoka adui amekuwinda, amekushindwa, ameona kisasi pekee cha kulipiza ni kuua watu wa jirani zako, watu wa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya mauti ni roho ambayo iko serious sana, iko haraka, na ni roho ambayo isiyoridhika. Ni roho ambayo inatafuta. Na roho ya mauti mara nyingi inapomvamia mtu, lazima Mungu atamfunulia huyo muhusika ya kwamba roho ya mauti imeshakuvamia. Katika ndoto huyo mtu ataiona hiyo roho. Ataionaje? Ndoto zake zitaanza kumuonesha. Anza akajikuta yupo kwenye jeneza ama yupo kwenye msiba, lakini ule msiba yeye labda yeye ndo marehemu. Ni ndoto ambazo za ajabu ajabu ambazo utaletewa, ambazo zinahusisha misiba. Unaona misiba mara kwa mara, watu wamekufa, lakini wewe ndo mhusika mkuu pale. Ndoto za majeneza, unaiona majeneza, watu waliokufa unawaona katika ndoto na kutokea. Ndoto za ajabu ajabu ambazo zinahusisha misiba, zinahusisha mauti. Unaona mauti sana kwenye ndoto, maluelue mengi huelewi. Lakini nje ya hapo Mungu anaweza akamfunulia mtu. Kama kuna nabii karibu, Mungu atamfunulia, atamtuma kwako aje akuombee kwamba nenda kwa mtu fulani, kuna 1 2 3, kamuombee, na nabii atakuja. Haijalishi uko mbali na mtumishi, lakini huko aliko Mungu anaweza akasema naye kwamba kuna mtu fulani amejiunganisha na huduma yako, lakini kuna roho inataka imchukue, akamfunulie popote aliko, na kwa kuta na kupigia simu, bwana, kuna 1 2 3. Usije ukapuuzia kwamba yeye yuko mbali, ameonaje mambo yangu, ameonaje mambo yangu, ukapuuzia ukalala. Mwisho wa siku utakuja kuambiwa kwamba kuna mtu alisema, kuna mtu alisema, tulipuuzia tu, tungejua. Roho ya mauti iko serious sana.
Na tokea siku Mungu anakufunulia, haipiti miezi 3 kabla hilo tukio halijatokea. Ikizidi sana miezi 6, yani hapo imezidi sana, lakini kawaida tokea siku Mungu amefunua hiyo roho huwa haizidi miezi 3. Ni ndani ya miezi 3, siku 90 hazivuki tukio kabla halijatokea. Kama endapo Mungu amekufunulia juu yako, ujue una siku 90 katikati hapa, hiyo roho ipo. Kama Mungu amefunua juu ya mtu mwingine, uwe na uhakika ukizembea kumwombea, ndani ya siku 90 huyo mtu unampoteza, na utaishia kusema nilionaga, nilionaga, ama niliotaga, niliota hichi kitu, ama Mungu alinipa haya maono, Mungu alinionyesha. Na wakati huo maono yako, ndoto zako na kila kitu kitakuwa hakina maana tena, kwa sababu umeachilia tukio limeshatokea. Wakati mwingine kama ni mtumishi, usisubiri mpaka mtu akupe sadaka ndio muombe, akutumie hela ndio muombe. Ingia kwenye maombi. Na wakati mwingine yamkini ile roho ya mauti ina haki ya kumchukua huyu mtu, kwa sababu kuna dhambi, kuna uovu fulani huyu mtu amefanya. Kwa ile dhambi imepata nafasi, imepata mlango wa kuingia kuchukua maisha yake. Ingia kwanza kwenye rehema, kumwomba Mungu rehema. Ingia kuomba toba juu ya huyo mtu, maana toba ndio mlango pekee wa kufungua vitu, ndio funguo anaweza kufungua popote palipofungwa. Ingia kwanza kwenye toba, mwombe Mungu rehema kwanza juu ya mtu fulani, ama omba rehema juu yako kwamba hii roho imepata nafasi kwa sababu ya 1 2 3 nilifanya. Hii roho imepata nafasi kwenye familia kwa sababu ya dhambi hii na hii na hii. Ama yamkini Mungu, pengine kuna dhambi ambayo imefanyika, ninaomba rehema juu ya mtu fulani, naomba rehema juu yangu, rehema juu ya familia, ama rehema juu ya mji. Hii roho inatembea. Mwombe Mungu rehema kwanza, mwombe toba Mungu. Ukishafanya toba, ingia kushughulika na hii roho ya mauti. Adui amepanga tarehe, siku, mwaka, futa kwa damu ya Yesu. Futa hizo tarehe zote, futa kila tarehe popote ambapo adui aliandika tarehe yoyote ambayo hakuandika Mungu ya mauti yako ama ya mauti ya ndugu zako, futa kila mpango ambao adui ameupanga kinyume na mapenzi ya Mungu, ufute kwa damu ya Yesu. Na ukishafuta, piga hiyo roho ya mauti, iondoke, iachie maisha yako, iachie familia, iachie ndugu zako. Na ukishashughulika na hiyo roho, kadri Roho wa Mungu atakavyokuongoza kufanya hayo maombi, malizia kwa kujifunika kwa damu ya Yesu. Funika familia yako, funika ndugu zako, funika rafiki zako, funika wale wote ambao unataka kuwaombea kwa damu ya Yesu Kristo, ili roho itakaporudi tena ikute kuna ulinzi. Weka ulinzi, zungusha ukuta wa moto, na Mungu atakuwa ni mwaminifu, kama vile ambavyo wale wote ambao mimi niliwaombea mpaka sasa, hiyo roho imepambana kujaribu kuwachukua kwa ajali, kwa magonjwa, lakini imeshindwa. Hata wewe pia una uwezo wa kuishinda hii roho. Mimi na uzoefu mpaka sasa mkubwa wa kuishinda hii roho ya mauti kwa zaidi ya watu 14 ambao nimewaombea na Mungu amewasaidia, amewatetea. Wako wengine mbali na uhai, wako ambao uchumi, vitu haviendi, lakini ni roho imesimama, inatafuna vitu, inatafuna mafanikio. Mungu amewafungua, amewasaidia.
Kwa hiyo roho ya mauti unapopambana nayo inahitaji uwe na ufahamu kwanza.
Kwa hiyo roho ya mauti unapopambana nayo inahitaji uwe na ufahamu kwanza.
Usiombe tu kama kuomba kukemea, toka roho ya mauti, shindwa roho ya mauti.
Usiombe tu kama kuomba kukemea, toka roho ya mauti, shindwa roho ya mauti.
Uwe na ufahamu, uwe na maarifa, wapi unaanzia kuomba.
Uwe na ufahamu, uwe na maarifa, wapi unaanzia kuomba.
Ukishajua kumbe naanzia kwenye toba, nimwombe Mungu rehema, kisha nije nishughulike na hii roho, kisha nije nimalizie kuachilia ulinzi, kujifunika kwa damu ya Yesu.
Ukishajua kumbe naanzia kwenye toba, nimwombe Mungu rehema, kisha nije nishughulike na hii roho, kisha nije nimalizie kuachilia ulinzi, kujifunika kwa damu ya Yesu.
Ni rahisi sana, kwa sababu tunamshinda adui kwa kanuni.
Ni rahisi sana, kwa sababu tunamshinda adui kwa kanuni.
Ukishajua kanuni sahihi,
Ukishajua kanuni sahihi,
adui lazima utamshinda tu, kwa sababu nguvu unazo, mamlaka na uwezo Mungu alishakupa.
adui lazima utamshinda, nguvu unazo, mamlaka na uwezo Mungu alishakupa.
Lakini Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Lakini Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa hiyo ukishindwa kupata maarifa sahihi ya kushughulika na hii roho, unaweza ukaomba kumwombea mtu na bado akafa pale pale.
Kwa hiyo ukishindwa kupata maarifa sahihi ya kushughulika na hii roho, unaweza ukaomba kumwombea mtu na bado akafa pale pale.
Kwa nini? Kwa sababu ulikosa maarifa ya kushughulika na hiyo roho.
Kwa nini? Kwa sababu ulikosa maarifa ya kushughulika na hiyo roho.
Sio kila atakayeomba anaweza kuizuia hii roho, bali yule atakayeomba kwa maarifa, kwa mafunuo, Mungu anamwonyesha hiki na hiki.
Sio kila atakayeomba anaweza kuizuia hii roho, bali yule atakayeomba kwa maarifa, kwa mafunuo, Mungu anamwonyesha hiki na hiki.
Na kila wakati kumbuka sana kuipiga hii roho, kwa sababu ikikushindwa wewe itaingia kwenye uchumi, itaingia kwenye miradi yako, itaingia sehemu yoyote ambayo yenyewe inaona kama
Na kila wakati kumbuka sana kuipiga hii roho, kwa sababu ikikushindwa wewe itaingia kwenye uchumi, itaingia kwenye miradi yako, itaingia sehemu yoyote ambayo yenyewe inaona kama
italipiza kisasi.
italipiza kisasi.
Kwa hiyo ikikushindwa wewe, itahamia kwa mtu wa jirani yako, ndugu yako, rafiki yako.
Kwa hiyo ikikushindwa wewe, itahamia kwa mtu wa jirani yako, ndugu yako, rafiki yako.
Kwa kumbuka kuwaombea marafiki zako, kuwaombea ndugu zako, wazazi wako, kaka zako, dada zako, watu wote ambao wanazunguka maisha yako.
Kwa kumbuka kuwaombea marafiki zako, kuwaombea ndugu zako, wazazi wako, kaka zako, dada zako, watu wote ambao wanazunguka maisha yako.
Kumbuka kuwafunika kwa damu ya Yesu kwa ajili ya ulinzi.
Kumbuka kuwafunika kwa damu ya Yesu kwa ajili ya ulinzi.
Mungu awalinde popote ambapo wanaenda.
Mungu awalinde popote ambapo wanaenda.
Epusha kila ajali zote ambazo adui anazipanga, kila magonjwa, namna yoyote ambayo adui anaipanga katika maisha ya hao watu.
Epusha kila ajali zote ambazo adui anazipanga, kila magonjwa, namna yoyote ambayo adui anaipanga katika maisha ya hao watu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu akubariki, na naamini umebarikiwa na umepata kitu na utalifanyia kazi kuanzia sasa.
Mungu akubariki, na naamini umebarikiwa na umepata kitu na utalifanyia kazi kuanzia sasa.
Ninaamini ya kwamba
Ninaamini ya kwamba
hautakufa,
hautakufa,
maana Biblia inasema
maana Biblia inasema
sitakufa bali nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Bwana.
sitakufa bali nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Bwana.
Naamini kuanzia sasa hii roho
Naamini kuanzia sasa hii roho
haitakuweza, kwa maana umeshapata maarifa, umeshajua kanuni, umeshaielewa utendaji kazi wake.
haitakuweza, kwa maana umeshapata maarifa, umeshajua kanuni, umeshaielewa utendaji kazi wake.
Sitegemei tena kuona unaangamia kwa sababu maarifa tayari unayo.
Sitegemei tena kuona unaangamia kwa sababu maarifa tayari unayo.
Haimaanishi
Haimaanishi
ili somo ni kwa undani sana, lakini
ili somo ni kwa undani sana, lakini
ni kwa uchache
ni kwa uchache
ambavyo roho hii inafanya kazi.
ambavyo roho hii inafanya kazi.
Kwa hiyo sijaongelea vitu vyote juu ya hii roho ya mauti, ni kwa uchache tu
Kwa hiyo sijaongelea vitu vyote juu ya hii roho ya mauti, ni kwa uchache tu
ambapo ukitumia hivi vitu ambavyo tumevijadili una uwezo wa kuishinda hii roho ya mauti.
ambapo ukitumia hivi vitu ambavyo tumevijadili una uwezo wa kuishinda hii roho ya mauti.
Lakini nasisitiza tena,
Lakini nasisitiza tena,
uwe makini mno katika swala lolote la roho ya mauti.
uwe makini mno katika swala lolote la roho ya mauti.
Uwe makini na uwe sharp, uwe haraka sana kulifanyia kazi hilo jambo.
Uwe makini na uwe sharp, uwe haraka sana kulifanyia kazi hilo jambo.
Usije ukachelewa, usije ukachelewa, usije ukachelewa.
Usije ukachelewa, usije ukachelewa, usije ukachelewa.
Uwe haraka, inuka haraka.
Uwe haraka, inuka haraka.
Kama ni jambo Mungu anakuonesha, anasema na wewe muda huo huo ingia kwenye maombi.
Kama ni jambo Mungu anakuonesha, anasema na wewe muda huo huo, ingia kwenye maombi.
Usiruhusu siku ikaisha kabla hujalifanyia kazi lile jambo ambalo Mungu anakuonesha.
Usiruhusu siku ikaisha kabla hujalifanyia kazi lile jambo ambalo Mungu anakuonesha.
Kama huwezi kuona moja kwa moja,
Kama huwezi kuona moja kwa moja,
basi Mungu anaweza akatumia ndoto kusema na wewe.
basi Mungu anaweza akatumia ndoto kusema na wewe.
Basi hiyo ndoto hakikisha ya kwamba
Basi hiyo ndoto hakikisha ya kwamba
unaikumbuka, usisahau.
unaikumbuka, usisahau.
Na kama
Na kama
una shida ya kukumbuka ndoto zako,
una shida ya kukumbuka ndoto zako,
huo ni mlango ambao adui tayari Amekushinda.
huo ni mlango ambao adui tayari
Kwa jitahidi ndoto zote uwe unazikumbuka, na kama haukumbuki ndoto zako, haukumbuki kile ambacho Mungu amekuonesha, unaweza ukanitafuta na nikakusaidia, nikakuelekeza nini ukifanye ili uwe na uwezo wa kukumbuka ndoto zako, uwe na uwezo wa kumsikia Mungu katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuma meseji ama nitafute kupitia namba 06 95 63 22 99, 06 95 63 22 99. Tuma meseji yako hapo, jitambulishe, mimi fulani nina shida na changamoto ya ndoto, sikumbuki ama ndoto zangu zipo hivi na hivi, sijui tafsiri. Mungu alinijalia karama ya mambo ya ndoto. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo linakutatiza katika ndoto na hujui tafsiri, nini Mungu anasema na wewe, ama uzikumbuki kabisa, Mungu akubariki na usiache kulike, kusubscribe kama hujafanya hivyo. Bonyeza alama kengele ama neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza pale ambapo masomo mengine nitakuwa nikiyaweka mahali hapa, uwe unapata taarifa ya kwamba kuna somo jipya. Na Mungu akikugusa, tupo na ununuzi wa kamera kwa ajili ya kurekodi vipindi kama hivi. Tuna upungufu wa baadhi ya vifaa, hivyo kwa yeyote ambaye Mungu anamgusa kuchangia kusapoti huduma hii ambayo Mungu amenipa kuifanya katika majira haya, unakaribishwa kwa chochote ambacho Mungu atakubariki nacho. Unakaribishwa. Namba zetu kama ambavyo zinaonekana katika skrini yako kwa mtandao wa Airtel Money ni 06 95 63 22 99. Jina litakuja Atanas Nyengo. Na kwa mtandao wa Vodacom namba ni 07 58 39 90 55. Tuna ununuzi wa kamera nzuri na kubwa ambayo itachukua picha nzuri yenye quality nzuri na ikafanyike baraka kwa watu wengi zaidi walioko ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Maana watu wanaweza kaona kwamba mbona video zake yeye hatumuoni, tunasikia sauti tu. Tungependa tumuone akiwa anaongea, akiwa anafundisha. Na ziko shuhuda za watu wengi ambao Mungu amewatendea mambo makubwa, tunashindwa kuziweka kwa sababu hatuna vifaa vya kuwarekodia. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo Mungu anayafanya, inakuwa ni ngumu kuyaonesha waziwazi Mungu anafanya kitu gani, Mungu anatenda mambo gani kwa watu, vitu gani Mungu anavifanya katika huduma hii. Lakini naamini ya kwamba Mungu atatufanikisha na kazi ambayo Mungu ameianzisha yeye ataitimiza, ataimaliza na atainua. Mungu akubariki popote pale ulipo, na asante kwa ajili ya muda wako. Tukutane katika sehemu ijayo, na usiache kushare video hizi na watu wawili watatu, watumie linki, wakaribishe mahali hapa, na Mungu akubariki. Amen.